Na watu wengi ambao nakutana nao huwa nawafundisha wajitegemee. Na kwa mtu akizingatia ndani ya miezi 6 anaweza kujitegemea. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyonieleza. Nikufundishe kujitegemea, sikufundishe kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa siku hizi kuna uzembe wa ajabu. Yaani mtu hata kidole kikiuma, mchungaji, kidole changu hichi cha kushoto, yaani mchungaji nimeamka sikielewi elewi jamani. Kama kidole unatakiwa uombewe. Haleluya. Usema tu wewe kidole, sasa hivi saa 7, ikifika saa 8 ushaondoka nakwambia. Saa 8 kuishwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishasema mchungaji, mbona nimejaribu kuomba ilishindikana? Sasa tunaanzia hapo iliposhindikana hapo. Unaanza somo. Siku nyingine ukiomba haishindikani. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia kwenye somo. Tunaingia kwenye somo. Na somo la leo sitaenda sana kwa sababu nataka watu watoke mapema na kwa sababu tumetumia muda pia kwenda maombi. Kwa naomba unisikilize kwa kile kidogo ambacho nitakachokisema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 23. Kichwa cha somo kinasema kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa unisikilize kwa sababu sitatumia muda mwingi. Haya masomo ninayokupatia yatakusaidia hata kama sio leo, lakini ipo siku utayakumbuka, yatakusaidia. Hata na mimi kuna masomo nilifundishwa leo na yakumbuka. Haleluya.
Amen.
Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sura ya 4 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Haleluya. Sasa kabla sijakupeleka kwenye somo, nataka nikurudishe katika historia ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Ukisoma Agano la Kale, wale waliokuwa wanamwabudu Mungu katika roho walikuwa ni wachache waliopewa nafasi ya upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi walipewa kanuni ya mwili ili waweze kumwabudu Mungu wakiwa kwenye kanuni ya mwili. Sikiliza kwa makini. Ndio tafsiri ya neno Torati. Haleluya. Torati maana yake ni sheria. Zile sheria sio kama ni mbaya kama walokole walio tunavyotafsiri kwamba sheria zile hazifai na nini. Hujaelewa tu, review katika Warumi. Zile sheria ni za Mungu mwenyewe. Kitu anachokitoa Mungu hakiwezi kuwa kibaya. Haleluya.
Amen.
Isipokuwa kilikuwa kibaya kwa sababu wale waliopewa ile sheria hawakuweza kusaidiwa kuingia rohoni, walibaki mwilini. Ndio maana sheria zikawa ngumu sana. Haleluya.
Amen.
Wewe umeumbwa kwa udongo. Amen.
Amen.
Tafsiri nyepesi, wewe ni mwanadamu. Alafu Mungu unayemwabudu ni roho. Unaona sasa kazi inapoanza hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani iko hivi. Kwa mfano, hata mimi mwenyewe sitaki kutolea mfano. Ngoja nitoe mfano kwingine kabisa huko. Maana jambo la kutoa mfano kidogo ni zito. Tasameheana. Haleluya. Kwa mfano, Mungu angekuwa ni baba fulani.
Ni kama wewe unakwenda kwa mganga wa kienyeji. Tuseme Mungu angekuwa ni kama mwanadamu, anaonekana hivi, tusingepata shida. Haleluya.
Amen.
Jamani, hivi kumuona mwanadamu mwenzio kuna shida gani? Tunasema kwamba jamani kuna uwepo wa Bwana hapa, mpaka tuwatambue. Si mtu akiingia tunajua huyu Bwana huyumo. Haleluya. Akiingia shemasi hapa, wajua shemasi huyo kaingia, kwa sababu umemuona. Akiingia mama Yohana, utaona Yohana huyo umemuona. Akiingia binti yetu pale Beatrice, tumemuona. Leo mchungaji amesimama na kipaza sauti, mnaniona. Kwa hiyo uwepo wangu mnautambua. Haleluya. Ni pagumu lakini pepesi.
Amen.
Amen. Uwepo wangu jamani, si mnauona huko madhabahuni? Au niache maiki niondoke? Nikiacha maiki nikiondoka hapa najua itakaotokea la kwanza shemasi itabidi asimame jamani mchungaji kapata dharura, kwa sababu uwepo umetoka. Haleluya.
Amen.
Sasa mnaniona kwa sababu mimi ni mwili kama nyinyi. Sasa huyu Mungu wetu tunayemwabudu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa nikisema kila mtu hapa amtafute Mungu hapa, kila mtu atatumia mbinu zake. Shemasi, tutatumia mbinu gani? Utaomba. Hivi kwa mfano tuseme tumtafute Mungu, alafu unamkuta mama au mimi mchungaji, sio wewe mama, sije kawa shida. Sasa tumtafute Mungu, au mimi mchungaji naenda kwenye banza kule kwenye kona. Mungu aonekana. Hivi Mungu yupo kwenye kona kweli? Haleluya. Au wewe unajibanza? Tutakuwa na tatizo. Maana yake nini? Kwamba sisi ni mwili, Mungu wetu tokea enzi na enzi ni roho. Na hapo ndio maana watu wanachanganywa. Kuingia kanisa kwa kulitambua lina Mungu wa kweli. Kama mwenyewe hujajifunza tekniki za kiroho inakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ameshajua kwamba Mungu tunayemwabudu ni roho. Sasa sisi tunamwabudu watu wa mwilini. Kwa hiyo Mungu alitengeneza katika Torati ya manabii waliopita mazingira ya mwilini ili waone kwamba nikifanya hivi tayari Mungu ameshafika. Haleluya. Mfano wa kwanza. Unajua kwa nini ilitengenezwa sanduku la agano? Ushawahi kujiuliza kwa nini Mungu alitengeneza sanduku la agano? Ilitengeneza sanduku la agano kwa sio Mungu ndio zile mbao za mshita. Kwa sababu sio ni mbao ambazo Musa alikwenda na wale Wahunzi wakatengeneza mbao za mshita, wakalanda vizuri, zikatoka sanduku la agano, ndani yake wakaweka vibao viwili tu vyenye amri kumi za Mungu. Ndio maana wale waliofunua sanduku la agano wakasema yamkini Mungu yuko na kwa tufunue, wakapiga upofu. Sio maana yake Mungu ni sanduku la agano. Yaani Mungu alitengeneza mazingira ya kimwili. Kwa sababu tuonyeshe Mungu, tuonyeshe Mungu. Wanapoona kwamba Mungu ni roho mlima Sinai, wala oh, Mungu mwenyewe ndio mwalimu wako juu. Nenda mwenyewe Musa kaseme naye, ongea naye, tuletee taarifa. Sisi tuko hapa chini, wakashindwa. Haleluya. Kwa hivyo akawarahisishia sasa mazingira ya kimwili, akawaletea sanduku la agano. Pointi ya kwanza. Pili ni kuonyesha kwamba kizazi kilichopita kilimwabudu Mungu katika mazingira ya mwilini. Ndio maana Yesu alazimika kusema saa inakuja. Amen. Bila Mungu akafundisha, unisikilize. Kuhani ambaye ni mchungaji kama hivi leo alikuwa anavaa kitu kinaitwa naivera. Haleluya. Naivera ni kama balbu fulani hivi. Sio balbu hii hata, sio kaenda kwa kumdanganya mtu. Sio kwambia naivera balbu. Oh, haleluya, unielewe. Naivera ni kitu kinavaliwa shingoni. Amen. Kama mmoja wa watu waona huko akitenda dhambi na akajificha, wao watataka mapigo tu, pa, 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 wataenda kuuliza Mungu, mbona tunapigwa? Basi Mungu atamwambia kuhani, vaa naivera.
Alafu zile kabila 12 zinatengwa, laini ya kwanza, laini ya pili, laini ya tatu, mpaka 12. Kwa hiyo kuhani anapita na naivera one by one. Haleluya. Naivera ikifika kwa mhusika inawaka. Amen. Inamulika. Atajua okay, njoo sasa mwanangu, tueleze umefanya nini. Sasa kanuni zile za kipindi kile hatunazo sasa. Ndio maana sasa hivi aweza kuingia mchawi kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama walioko kanisani hawajajua namna ya kumwabudu Mungu katika roho, yule mchawi hawezi kumjua kabisa, kwa sababu ile naivera mpaka imulike imeshatoka mwilini, imekuja roho ambayo itamulika rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Kristo alisema saa inakuja wamwabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Kanisa alikuwa analikabilia linahama, linatolewa mwilini, linaingizwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu yuko anatenda kazi. Neno linasema hivi, walioko wawili ama watatu, nami nipo katikati. Jamani, katikati hapa tuko zaidi ya wawili watatu, sio? Unaamini Yesu yuko hapa? Ukikaa mwilini huwezi kuamini, lakini Yesu anasikiliza mchungaji anafanya nini. Adanganyi. Akidanganya ndani huko kutaanza kashishi, umewauza hapo, rekebisha. Haleluya. Na wewe uko hapa, Mungu yuko hapa, anakutengeneza. Yaani amini usiamini, Mungu yuko hapa jamani, hapa. Ndicho kilichotokea kwa Elisha na huyo mfanyakazi wake. Mfanyakazi anatoka asubuhi nje, anakuta nyumba yao imezungukwa na majeshi. Elisha toa kufa, anasema nini? Tumezungukwa. Elisha anasema wewe hujui. Akasema hivi, Mungu mfungue macho yake aone. Kwa hiyo alipofunuliwa macho yule mjakazi, akaona nyuma ya wale jamaa, yaani wale watu wamezunguka kile kibanda, nyuma yake kuna farasi za moto, panga za moto, yaani kila kitu cha moto kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna maisha yako unaangalia mambo yanayokutisha katika namna ya mwili, lakini kumbuka katika ulimwengu wa roho, nyuma ya hivyo vitu na vyenyewe vimeshazungukwa muda mrefu sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo saa inakuja, wamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na nini na kweli. Yesu akaenda na wanafunzi katika namna ya mwili, akaenda nao. Ilipofika wakati ambapo amekufa akafufuka. Baadaye akawaeleza kwamba msitoke nje ya Yerusalemu. Haleluya. Msitoke nje ya wapi? Yerusalemu, mpaka mvikwe uwezo kutoka wapi? Ambayo ndio ahadi ya Roho.